Vipi, mbona tunapigana tena?
Sikiliza, nimeshakwambia huo sio utaratibu wangu. Toa pesa, kazi iendelee, la sivyo.
Asa unazashia mi pesa nakosa? Mi pesa ninazo hizi hapa, pesa zipo, pesa zipo kama zote. Yaani swala la pesa, we nisikilize kwanza.
Yaani kawaida yangu mimi ni kutoa hizo pesa upige pige pige hadi uchanganyikiwe, lakini sasa sijaja kwenye maonyesho ya Sabasaba kusema kwamba niishie kuviangalia alafu niviache viondoke, tuendelee na siku zijazo. Never.
Tunaichapa na pesa unapata. Kuwa mwelewa basi, mbona unashindwa kuwa mwelewa?
Nipe langu kwanza, nipe langu kwanza.
Kwa hiyo unavyozidi kuongea roporopo nyingi unaharibu mama, unaharibu. Mwisho wa siku unapanda kama jogoo, nishashuka na hela yangu nitoe kweli. Hapa wakati minara ipo juu, nifanye vyangu nitoe hela yangu kihalali. Tuelewane.
Yaani Brai sasa hivi namuona kabisa anaenda kubadilika. He, sasa ole wake ni mkute. Na ole wake ni mkute na mwanamke. Yaani nikimkuta na mwanamke, yaani sijui hata, yaani nijicontrol tu mapema, maana nitakachoenda kufanya ni kibaya. Ehe. We Brai, unaweza kuniambia ulikuwa wapi muda wote huu? Tangu saa 6 na kuagiza nyanya hadi saa hizi. Cha kushangaza umekuja kwenye genge hili hapa la karibu. Haya, unaweza kuniambia muda wote huu tangu saa 6 hadi saa hizi ulikuwa wapi?
Kwamba siku hizi hatuaminiani kiasi hicho mpaka ukitembea njiani lazima unifuatilie nyuma, ujue nimepitia wapi, si ndio?
Ushatoka kwa mara ya wenzio, ushajimaliza tayari ndio unakuja gengeni saa hizi. Si ndio?
Hapo ndo nilikuwa naulizia nyanya ilikuwa hakuna, nimeanza kuchukua karoti na vitunguu nikaangalia genge la jirani pale nyanya ilinipata. Lakini nashangaa umefika hapo unaanza kunifokea. Sasa wewe mbele za watu wa dada kama hivi unaniangalia kufedheshana njiani mke wangu. Kwani sivisiishie nyumbani mpaka nje?
We dada, nyanya una? Nyanya zimeisha. Una bahati. Naomba urudi nyumbani ukiwa na nyanya.
Dada nitakuja baadaye kwa nikachukue nyanya pale. Nitakuja.
Ndoa yangu mimi nani elemea. Ndoa yangu mimi nani elemea. Moyo wangu umechoka, sijui ni
Kama nilivyokuambia hapo awali, kiukweli nimekutana na msukosuko mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Kiufupi, mwanamke niliyempata hakuwa sehemu ya chaguo langu. Nadhani nilimuoa tu kwa sababu ya mihemko. Kwanza hakuwa ni mtu wa dini wala hakuwa ni mtu wa maadili, hivyo tumeshindwana. Na siku zote mwanaume kuishi bila mke inakuwa ni mtihani mkubwa, tena hususan kwa yule ambaye kidogo anajinasibisha na masuala ya dini. Hivyo nikaonelea ni vyema nitafute mke mwingine nipate kuoa, na sitaki kurudia sehemu niliyopita. Naona kabisa wewe ni sehemu ya mwanamke mwenye chembe chembe ya imani. Farhia, hizi ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Hivyo naomba uwe mke wangu.
Kihangaiko, nadhani dini unaijua vizuri, na kama kweli una nia na mimi, Na kama kweli unamaanisha kitu ambacho nakisema, ni vyema ungefuata taratibu.
Ni sawa. Ni kweli kabisa usemacho. Na wewe ndo unadhihirisha kuwa ni sehemu ya mwanamke mwenye chembechembe ya imani. Nitafata vile ambavyo unataka. Tahakikisha nakamilisha taratibu zote ndani ya muda mfupi sana, ili jambo la heri lipate kwenda kwa heri.
Karibu.
Asante Rai.
Mbona unataka upite sasa?
Si njia. Kila mmoja anapita, mimi nisipite na.
Sawa, lakini sometimes ukiona watu hata hai, si unaelewa zile.
Bwana, naomba useme kilichonisimamisha hapa.
Kwani mbona mimi kila siku nakuelekeza kitu kimoja tu, lakini hutaki kunielewa? Kila napokuelekeza unaingia hapo, unatokea pale, umeingia pale, umetokea kule. Hata mimi ni mwanaume, au unahisi labda mimi sina pesa, siwezi kuwa type yako?
Kwa wewe ulivyo hivyo makubwa.
Unajua shida yako nini? Unamhukumu mtu kwa muonekano wake, unakosea sana. Hebu na mimi nipe nafasi hata siku moja tu, japo hata kwa nusu saa, nikuonyeshe kwamba na mimi ni mwanaume na stahili.
Mimi sihitaji wanaume wako wala huo ulijali wako, bali ninachokihitaji mimi ni sasa. Unazo?
Najua kwamba unahitaji pesa, mpaka mimi naamua kukusimamisha. Najua kabisa kwenye mazingira ya pesa nimejipanga najimudu, na ndio maana nimepata ujasiri wa kukusimamisha. Twende basi.
Haya, ngoja tuone kama elimu yamo.
Leo hii itakuwa ni zamu yangu na nitaweka historia. Sasa unakuwa mkali nini?
Ndio atakaojimilikisha.
Mimi napokushika kiuno tayari mimi najiweka sawa, minara inaendelea kupanda. Sasa unataka tena tukifika kule ndo tuanze tena kwa So kweli bwana.
Kwa hiyo kuwa na mipaka.
Twende basi huko huko basi, mimi nitaenda kushika shika vyote. Sasa unanikazia kati nyenyewe nikifika kule la vipi?
Unataka kwenda wapi?
Una maana gani kunizuia?
Hivi si ni wewe ambaye ulinikumbusha maneno ya Mtume kuwa pindi inapotokea faragha ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti, basi watatu wake huwa ni Ibilisi. Mbona unataka kumkaribisha Ibilisi kwa mikono yako mwenyewe?
Kwa hiyo unatumia kivuli cha dini ili kuficha ofisi yako, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu haiwezekani nakuja nakuta geti liko wazi. Mashuka yamefuliwa. Nani kafua?
Oh. Leo asubuhi nimeamka nikajiona sina kazi za kufanya, nikaona ni vyema nikatumia muda huu kwa ajili ya kufanya usafi.
Ndio maana nimefua mashuka na bahati mbaya nimesahau kufunga mlango wa geti.
Sio kama sikuamini, nataka nijihakikishie. Hapo sasa sawa.
Umeniamini sasa?
100%. Kihangaiko, mimi nina wivu. Tena nina wivu haswa.
Ondoa hofu. Mimi ni wa kwako. Mimi ni kwa ajili yako. Hakuna mwingine zaidi yako. Chochote cha kwangu ni cha kwako. Alafu labda nami nikukumbushe maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa jiepusheni na dhana. Sasa kwa nini wewe unihisie mimi dhana mbovu?
Siku zinazidi kwenda. Nimekuja kukukumbusha. Maana chelewa chelewa utakuja kukuta mwanasu wako.
Vipi, mbona tunapigana tena? Yaani swala la pesa liko pale pale. Mimi siwezi kukutumia alafu nisikupe pesa yako.
Oe. Huo sio utaratibu wangu. Changu kwanza, mpango unaendelea.
Sasa hapo usichokielewa mama ni nini? Yaani mipaka hapa tayari nimepandwa midadi. Kuona unavyozidi kunichelewesha, minara itashuka hapa, minara ipo juu kama Airtel.
Sikiliza. Nimeshakwambia huo sio utaratibu wangu. Toa pesa, kazi iendelee. La sivyo.
Sasa unadhania mimi pesa nakosa? Mimi pesa ninazo hizi hapa. Pesa zipo, pesa zipo kama zote. Yaani swala la pesa, we nisikilize kwanza. Ukitaka pesa toa, na sio pesa tu, na macho matatu. Nipe jicho moja.
Wewe, hata kama yani nizishike.
Wewe kuwa mpole, wewe unataka pesa? Mimi pesa nakupa.
Hata kama yani kawaida yangu mimi ni kutoa hizo pesa upige pige pige hadi uchanganyikiwe, lakini sasa sijaje kwenye maonyesho ya Sabasaba kusema kwamba niishie kuviangalia alafu niviache viondoke, tuendelee na siku zijazo. Never.
Tunaichapa na pesa unapata. Kwa mwelewa basi, mbona shindwa kuwa
Ndoa yangu